Nilikaa tu hivi manze, unajua unaambiwa nini? Unfortunately we lost your mom manze. Imagine 6 years without your mother manze. Mimi hadi hiyo siku nikasema tu manze, si afadhali mimi ninge dead madhangu akuwe alive manze.
My, vipi vipi watu wangu. Welcome to the Young Billi's Den. Maze show. It's not only a show. This is a force. This is a movement. This show is a safe space for everyone. Not only everyone, most especially men. Unaona? Tumeamua kaa vijana lazima tujitume. Na tusipojituma sijui nani atatutuma. Mazee nawaambia kitu sad sana ni the fact that na feel boy child wamekuwa neglected sana. Sikatai women empowerment ni poa. It's a beautiful thing. Lakini kitu moja. Women wamepata majobs. Women wameenda shule, nini. Yani it's hey, hata sijui niseme nini. Nashukuru tu gava ya Kenya imeendelea kuempower women. But please guys, tufungueni macho. The boy child has been neglected in one way or another.
True.
Unaona? Na hiyo ni kitu hatufai kuweka a deaf ear or a blind eye to. Unaona? I'm your host to the most, Young Billy. Malik Lemuel in the building.
Wewe.
Sijui nianze na upande gani, sijui nianze na upande ambao kuna kidogo ndevu ama nije upande wa wanaume kidogo chini na kama goti.
Cute, the cute.
Hatuogopi, hatuogopi.
Hatuogopi, hatuna pressure.
The cute boy.
Wacha tuanze hapa na
Omwangi.
They call me the wise guy, the only one Kelvix.
Uh-huh.
Ni kweli sio?
Uh-huh.
inafaa hivyo mazee.
Sawa. Uh-huh.
Twende kwako na ndevu zako mingi.
Ah, karibu nisaulike, na karibu nisaulike. Mimi ndo G sasa.
Uh-huh.
They call me Gustavo El Gwangi, this is very own. They call me Gregory manze.
Ai, Gregory. Twende hapo.
Uh-huh.
Tumefika sasa kwa Jibaba.
Aha.
I'm a rare breed as you know, 6.3 inch tall, dark and handsome.
Aha.
I'm
Uh-huh.
Mhm.
Peter Paul Onyuka.
Aha.
Kabisa.
Karibu sana Peter, lakini umesema 6.3 inches.
Shukran.
Ni sawa. Tumeona wewe ni mrefu lakini umetuambia uko 6.3 inches.
Amesema ukweli.
Msilete hiyo.
Maana hapa ndugu yangu tuongeleshe.
Yeah, of course, I'm the man of the people.
Mm.
I go by the name Sami Wenga. Yours humbly.
Karibu, karibu sana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Karibu sana man, Sami mwenyewe.
Yeah.
Majamaa.
Aha.
Karibuni sana nyumbani.
Shukran,
Welcome.
This is Young Billi's Den.
shukran, shukran, shukran.
Yeah.
Mnaonaje? Hamuoni tumepambwa tukapambika?
It's tuko sawa.
Hamuulizi tuko wapi bana? Where are we?
Where is here?
Paris,
Where are we?
Penye
Paris, Paris uko wapi?
Ask me. Ask me.
pali maji nashibisha.
Ask me where I am. Where we are.
Where are you?
Dwellers.
Tuko place inaitwa Hyper Game Zone.
Hyper what?
Westlands.
Aha.
Maze ukikuja tu third floor.
Mhm.
Third floor of Stellato building. Ukiingia tu hapa nakwambia utajipata Hyper Game Zone.
Mandhari.
Maze tunashukuru sana. Tunashukuru sana Hyper Game Zone.
Kabisa, kabisa.
You all have been supportive. Na hatuwezi eka. Unajua? Yeah. So, mimi na feel inafaa tuongee. We need to talk as men,
Yeah, true.
Yeah.
right?
Ukweli.
We need to talk as men. Hata hapo home najua unataka kusikiza hizi conversations. Unaona? We are young men.
Manze.
We are young men, guys.
Yeah.
And we pass through a lot. We pass through a lot and we don't like talking.
Sana.
A lot.
That's unfortunate.
A lot.
Mi naweza wapeleka jani. Kwanza nikunywe maji.
Uh-huh.
It's.
Kopo.
Hyper Game Lounge, maji nashibisha kweli kweli.
Ni kopo ama ni joko?
Unajua,
Yeah.
Kopo la maji.
nakumbuka nimemaliza form 4.
Nimetoka nini? Nikaacha job yangu, mnajua job yenye ilikuwa. By the guys, what you don't know, I've known Kelvix here from 2000, since 2004.
Bro, tumetoka
Shikilia
Tumejuana kutoka
mbali.
hapo.
2004.
Tumetoka mbali.
Nimemjua Peter Paul kutoka 2011.
2011.
2011. I've known Sami kutoka 2006.
Wakukuja hao.
Na Greg tumejuana pia for long, maze. Yani it's been a journey for all of us.
Yeah.
A whole family,
Yeah.
So we are going to, it's a whole family here.
man.
So guys, you understand and all of you know my story. But pia tuko hapa hivi kuchanuana, unaona?
Yeah.
So like I was saying,
Yeah.
Mm-hmm.
nimemaliza form 4, nikaacha job yangu mahali nilikuwa.
Mm-hmm. Mm.
Unaona?
Yeah.
So nimecome home, nimechill. Maze sijui nini ika happen. Ilikuwa turn around in my life.
Yeah.
Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
Mental health is not a joke, guys.
Yeah.
True, true.
Yeah.
True.
Yeah, and I'm pretty sure everyone here is gonna share their story.
Of course.
Yeah.
Mi nimekaa home, nikaanza kufeel empty. Unakumbuka tukiendaga masherehe nini?
Kumbuka
Yeah, tulikuwa
Bana.
pale 2019.
tunaenda sherehe. Yani hii Nairobi ilikuwa imetujua 2019.
2019.
So 2019 ika hiyo wewe ulikuwa,
But ikanipata chuo, nyinyi mlikuwa bado
Wewe ulikuwa nyuma bana.
lakini wewe ni nani?
mlikuwa chuo.
Ulikuwa ukitoka tu shule.
Pata
Tunamficha, tunamficha.
Sasa in 2019 June pesa ikaacha kuingia.
Na maji.
Yeah.
Nyinyi mnajua hiyo vizuri kuliko watu wengine,
Float
Float ika.
kwa sababu float
ilikataa.
Float ika.
ilikataa, watu wakaanza kupiga simu, where are you?
Tunaelewa.
We are not partying today.
Uko wapi?
Upatikani.
Hatukuoni.
Hey.
Sipatikani. Lakini you guys, I'm pretty sure now you know the reason, but that time mlikuwa mnajua reason.
Yeah.
Tulikuwa tunaelewa bro, unajua ni vile sasa.
Ah, bado alikuwa anatuficha, bro.
Ngoja acha Kevo aseme. Unajua Kevo maybe
Okay.
Wise man. Unajua ni ile tulikuwa tunaelewa, we understand the story, but unajua sasa ukianza kui bring it up inakaa ni kama inakuletea, I don't know, sijui kama unaelewa, ni kama ina raise your emotion, una get?
Yeah.
So I don't know, Peter Paul ulikuwa na kitu ya kusema
Yeah.
Hiyo that time they remember it well.
about
Yeah.
Ingepata ume quit job, but ulikuwa to us you're showing us that ai mi job nimechoka nayo, like nikati it's time you want to a new adventure.
Mm. Udai.
But sasa kindani ndani yako ilikuwa imeteka tu lenyu penye like the money was not flowing in, una get? Sasa tungesema twende form, unasikia ati leo sijisikii. Unashanga hizo previous months tumekuwa tukipiga sherehe, sijui na shule imefungwa, unashangaa season gani anapelekwa chuo.
Leo napeleka sis shule na shule imefungwa, sasa unashangaa ni shule gani?
So na feel hiyo time kulikuwa na so much of we pia kujificha from
True man.
Yeah,
sisi, unaona, juu unajua by the as we are not working, you are the only one who's doing, you was working, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
So unapata tungeenda club, una sort, una get.
Na sort kila kitu.
But unapata hii time wewe ukisema una float, tunakwambia bro sijali tutakuchunga, lakini hakuna kukuchunga, una get.
Lakini hamna kunichunga. So guys, nikakuja nika explain. I think I opened up in 2020 that I was going through a rough phase in my life.
Yeah.
After do ilikatika, I remember very well, my mom would really spoil me and my sister Mercy. Sasa tulikuwa tunaenda ma holidays mbaya. So unaona ukienda holiday kuna kitu ina occupy your mind.
Yeah.
But guys, do you know, sasa ikabidi mama amerudi job, sasa mi nikabaki sasa mtajio time bado sikuwa nimeingia chuo, sijui kama mnakumbuka.
Mm.
So tukakuwa tunachezaga tough sana, lakini mind yangu haiko kwa tough. Why? Mazee nilidevelop anxiety. Na it was severe to a point that nilikuwa mpaka naogopanga kutoka kwa room. How many times kwanza Kevo na Sami na Petero mlikuwa mnakam, mnanipata nimechill kwa room mpaka nimeweka mpaka PS na TV kwa room, sitaki kutoka.
Ndani ya room, yeah.
Unaona? So unaona hizi ndio vitu ndogo ndogo watu hawaoni na huwezi wa blame.
Unasikiza tu
Yeah.
Una get?
Yeah.
So nika develop anxiety. I used to go get jabs za kutulia yani, una get?
Mhm.
Nilikuwa na jabs, ni masindano za kunituliza because I used to, yani my mom aliona a rough phase in my life. I think I remember the first person I opened to, I think history, I think ilikuwa Sami.
hiyo ni kutoka chuo.
But sasa si mnajua tu Sami, Sami yeye ni ule mtu ataona hakuna kitu kama hiyo. Jadi nilikuwa naenda naambia Sami, Sami, maze si feel ni kama niko kwa dunia. Ai, Sami ananiambia wewe acha kuteveva bana.
Inamwambia umeanza kuwa mfani.
Sasa ungesikia amka tucheze PS, acha story yako.
Unajua? Amka tucheze PS, acha story.
Umeanza kuwa mfani.
But you see, that was a very serious thing that I can't take for granted.
Yeah.
Unaona? So I think 2020 ndo mkakaa mkaona sasa hiyo side more that corona kwanza ilikam, so hatukuwa tunapatana.
Yeah.
So I'm sure hiyo ndo time maybe pia nyinyi mlikuwa na story kutoka hiyo time, una get?
Yeah. Mm-hmm.
So anxiety venye ilinichapa, nilijipata in a space where I felt like I was alone. Unaona? And it's quite normal. And I think now with anxiety ukikaga peke yako ndo una sink into depression. I'm not sure about that, but I think hapo ndo msi sink into depression, ile place yenye una feel neglected, una feel like there's no one in your life. Unaona?
Yeah.
The reason sasa tuko hapa hivi as Boys Club, unaona, this is our boys club.
Yeah.
Na the reason tuko hapa pia kwa Young Billi's Den ni, yes, my mom came through for everything, but unajua as men mchango wetu ilikuwa gani?
Yeah.
Unaona? Men tumezoeaga kunyamaza, tumezoeaga yani unapata hatuweki our problems mbele.
Yeah.
Tumeaminia that thing that you're masculine. You see that toxic masculinity, wewe ni mwanaume,
Unafaa uifinye ndani.
Yeah.
haufai kulia, unalia nini hapo, unajua vitu kama hizo.
Manze.
And we can't blame our fathers for that kwa sababu pia walipitia hiyo system.
Yeah.
Yeah.
Unaona ya toxic masculinity.
Yeah.
A lot of ladies out here wanasemaga men wacheni kuwa toxic na hiyo toxic masculinity, ati real men cry but they don't know. Unajua hao wanasema tu because
Hawajui.
Yeah.
hawajui.
Hawajui, hawafeel.
Unaona?
Yeah.
So mi naweza sema sahi proudly I'm a conqueror of that. Hiyo kitu ilikam ikaisha with the help of my mom.
Yeah, that's awesome.
Unaona?
Yeah.
With the help of my mom and you guys. Nyi wasee mlikuwa hapo for me daily. Nakumbukaga Kevo angekam. Kevo anakuja asubuhi mazee anaingia mtaa na ametoka chuo yani. Unaona hata hajaenda chuo. Alikuwa ende chuo but anakama na check up on me. Unaona pia wewe Petero nakushukuru sana mazee. Unaona like venye ulikuwa una come through, unaniambia bro come sleep over hiyo time ukiwa Magiwa.
Yeah.
Yaani unaniambia we come mazee tu chill mtaani. Unaona saa mi mazee nikikamigi kwenu mnanitake, yani kama mtoi wenu.
Yeah.
Unaona yani hizo vitu ni vitu siwezi take for granted. Greg ukaintroduciwa kwangu na Kevo na sasa tumekuwa strong, bond imekuwa strong that sometimes you come through.
Yeah.
Manze shukrani bro man.
Unaona mi nashukuru sana. So I'm pretty sure tumepitia si wote a lot.
Yeah.
Very.
Unaona as men,
Yeah, there's a lot
True.
as men.
to talk about.
True.
So I think Kevo unaweza tubeba kidogo tusikie pia your side, maybe your mental state. Have you ever been through something ya mental health?
Okay. Yeah, for sure, for sure. Nimekuwa through a lot. I'm pretty sure everyone has, depending on their capacity, si ndio?
Yeah.
Yes, yes.
So unajua we shida yako inalingana na we vile uko.
Vile uko, vile
Yeah.
Yeah.
umelelewa.
Unajua shida yangu haiwezi kuwa kama shida yako.
Shida yako, yeah,
But we are all facing the same thing
yeah.
Yeah.
in a different way.
Yeah.
Kweli.
Una get. So for me it was naweza sema it was back in 2015.
Yeah.
Mm-hmm.
In 2015 mazee, si hadi wewe unakumbuka mazee tukiwa histo.
After class 8 ama ilikuwa
Yeah.
Yeah, around that time nikiingia tu hivi high school.
form 1.
Yeah. Nikiingia hivi high school. Yeah.
Mono.
So about that time,
Eh.
sijui nitakwambiaje, like my mom alikuwa anapitia a spiritual warfare, unaona?
Yeah.
Yeah, na unajua hizo ni vitu like you didn't sign up for that.
Yeah.
Uelewi hizo ni nini.
Uelewi.
Unaona?
Yeah, because you came to the world through her.
Wewe umekuja hivyo,
Yaani umekuja tu
Yeah.
uelewi, unajua. Alafu unajua ni ile huwezi muuliza because unaona pia yeye ni kama inamsumbua
Oh yeah.
Yeah.
Inamsumbua.
na haezi open up. Kuna vitu zingine haezi kuambia cause anaona pia itakusumbua, itakuaffect in one way
Itakuaffect in one way.
Yeah.
or another. So unaona like kuishi hivyo, like unajua ni kaa hata tulikuwa tunaongea
Yeah.
Yeah.
because most of the time she wasn't even there because hakuwa na feel like she's, unajua ile security.
Yeah.
You know women, they need security from men.
Yeah.
Yeah, yeah.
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 Yeah, and mimi mama wangu she's a single mom.
Yeah.
Yeah, and funny guys, yeah, no matter how old, anahitajingi hiyo security.
And no matter how old, by the way, your mama anatakanga akiona tu this masculine figure
Yeah,
Yeah.
anakupicture kama yeah.
anakuwa ana feel ako safe kinda, si ndio?
Eh. Wow, hiyo ni kitu sikuwa najua.
Yeah.
Yeah, like your mom akiona tu
Nauliza mother ni
Yeah, anaweza kuambia.
no matter how short even you are, anaona tu kijana wangu ako hapa for me.
eh. Eh. Huu ndo security.
Yeah.
Yeah.
Huu ndo
So I think like unajua hizo vitu zote ukam ndio yani uelewe, as in the synthesis part of it si kitu rahisi, and I'm pretty sure kuna most of our viewers wanaweza kuwa wanapitia shida mimi napitia. That's why we came with this platform, eh?
Yeah.
Man.
Ndio feel uko peke yako,
Yeah.
True.
Yeah.
una get?
Ndio
With this
Yeah.
maana tumesema
Usifeel,
together man.
it's a safe space for
yeah,
For everyone.
everyone, unaona?
usifeel ni kama uko ni wewe peke yako upitia.
Yeah.
Alafu a good thing is you guys mazee, naweza sema like ukiona mabeshte si wanakuelewa tu, they embrace you, unajua?
Yeah.
Yeah.
Unaweza feel, unaweza jua mtu anaweza kuja nikwambia, "Hey bro, naelewa," lakini wewe unajua tu mazee bado, unaona?
Unajua mimi kitu nakumbuka hata juu umesema hivyo, mimi nakumbuka tulikuwa na wewe sana Sami.
Eh? Yeah.
Ile time yenye tuko mtaa bado Peter Paul sikuwa nimekuintroduce kwa
Kwa
Yeah.
the boys, but Peter Paul tumejuana kutoka primary, Nairobi
the boys. Yeah.
Yeah.
primary.
Yeah.
But sasa unakumbuka ile time tungeendaga kwa Kevo, unapata Kevo ame lose confidence, haongeagi.
Mbaya sana.
Yeah.
Unaona like so mimi nilikuwa nashindwa
By the way, mimi nilikuwa msee.
Then alikuwa secretive in a way,
mpaka tungemeet na madem, Kevo haongei nao. So mpaka I used to make jokes. Unaona pale viewer pale mtaani haujui kwa nini msee fulani anajifungia.
anabehave kaa
I used even to make jokes kutoa Kevo kwa hiyo comfortable zone.
Yep.
Mpaka nasema ai Kevo umeanza kuogopa madem. Kevo unajua?
nadhani msee ni introvert, lakini kuna kitu
So hatukuwa tuna understand.
Yeah.
Unaona mpaka Kevo took so many years to open up to us that guys by then ni hivi na hivi ndio ina happen.
Yeah.
Yeah, cause unaona
Unaona?
after 2 years ama later.
the synthesis part of it pia wewe uelewi ni nini.
Awele,
Yeah.
Una get? So unashanga utaambia nini maboys wako? Cause nitawaambia yenyewe shida ni hii na pengine shida si hiyo. Una get?
Kweli.
Yeah. So and another thing ni I think vile tumegrow tukijuana. Unajua mimi nimewajua for a long time.
Yeah.
Yeah.
True.
Yeah. So I think unafaa kuwa tu na wasee They can be there for you anytime and they can embrace you.
Yeah. Yeah.
Una get? I think, yeah, that's it.
Ndio
Maze, I really
Even kwanza kwa nini
imekusaidia.
appreciate you. You know, it's for opening up to the public, pia our audience.
Yeah.
It's not an easy thing.
Yeah, true.
Unajua, but it's always a beautiful thing if someone gets to know you. Unajua?
Yeah.
Yani hiyo inapatia identity ni kitu poa sana in humanity, unaona?
True.
So I think we can come to Sami. Sijui kama umeipitia kitu kama hiyo, maybe your girlfriend has your ex amekumess ama just something yenye unapitia period yenye you don't even understand.
Anything.
No.
Unajua, juu when you're talking about mental health, kumbuka mental health can come in different forms.
In different way, yeah.
Yeah.
Unaona, si lazima ati mtu ukue ati you're mad
Yeah.
Kuna ile kitu inaweza kubreak.
mpaka kuna ile kitu ina kubreak mentally.
Yeah, true, true.
So Sami, I don't know whether you
To your own capacity.
But for me naweza sema ni when my dad died back then in 2012, yeah,
Yeah. 2012.
2012.
right. 2012. So mi nilikuanga zile za hata sikuwa najuanga kifo by the way.
Yeah, true.
Ushaikuwa ile picture ya ujui hata watu, nilikuanga kwanza nasikianga tu kwa news ati watu wamepata accident mahali na mat, vitu kaa hizo, unaonanga watu wanadai around you guys.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu alikufa akiwa msick sijui nini. Sasa kitu mimi hukumbukanga, nakumbukanga ni kuna day tulikuwa tunaona news, mzae alikuwa. Sasa nikajiulizanga ile ring tu kwa mind yangu like, kai sawa si udai. Hii kitu watu ulia ama msee ufanya nini? Tuseme wewe kana kujua ukiishia nini happen.
Yeah. Yeah. Yeah, what else?
Manzi, the feeling.
Hiyo kitu ika brush off tu, nikakuanga zile za actually unafikirianga hey, God nikaa ananipenda more than sisi ni watu special.
Mm.
Unajua kama kitu mbaya ikufanyikiangi,
Yeah.
Msee unaga si true.
unaonanga like sisi kuna mali God ametuweka. Sisi si kama wase.
Yeah.
Ama kama wase si tunaishi South C, wase wanaishi Kibera, wewe unafikirianga like hawa wase wa Kibera kuna venye God maybe hawa watu kuna hawaheshimu God ama
God hawapendi.
Mm.
mimi na deserve this what I have. Nilikuwa hiyo stage.
Mm.
So like then my dad alikam kudai. My dad actually by then nilikuwa class 5, tulikuwa watoi. Hizo ni vitu ziki happen, watoi mna nikata inakuanga like amwambui the thing.
Yeah. Ni secret. Yeah.
Una get what happened really.
Inakuwa secretive, eh.
Kwanza nakumbuka Mkoro alikuwa tukibreakiwa news.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa Waledi by the way, tulikuwa na Waledi.
Yeah, our lady.
Yeah.
So ilikuwa sports day ile period tunakaribia kufunga tu shule hivi.
Yeah.
Ili happen June, hapo June 12th hapo.
Yeah.
Yeah, so si mi ni ile nimetoka chuo by the way, niko yani anakaa tumetoka chuo tulikuwa nakamiwa na bus. So tu ile tumeletwa mtaa na bus.
Mm.
Nani aka tunaona ushaifika mtaa yenyu unacheki like nika kuna ceremony na happen.
Mm.
Nika ilikuwa inakaa nika ni graduation.
Unashindwa kwani leo ni birthday yangu?
Hadi nashangaa kwani wanataka kuni surprise ama ni nini?
Unajua,
Niko kwa gate unacheki, kwa gate yetu walikuwa wameweka picha ya mzae hapo mbele.
Yeah.
Mimi kushuka van nikaona picha ya mzae. Kumbuka mzae tulikuwa tumeambiwa like the previous days alikuwa hosi admitted.
Mm.
Tulikuwa nasikia ni msick. So ni ile masizo wangu alikuwa anakaa mtaa jioni wanakushow, manzi ombeni mzae.
Mm.
But unajua walikuwa big kiasi.
Eh, wanaelewa.
Yeah, walikuwa wanaelewa situation.
Amerada.
Actually nikawa walikuwa wanajua hii inakam. Ni ile
Eh, like walikuwa wanaiona.
Psychologically wako prepared.
like the previous night, yeah.
Mm.
Actually hata kuna sizi yangu alikama akatushow manze sasa leo niko serious. Juu aliwaambia Monday ombeni mzae.
Mm.
Si unajua ni watoi, tuna watch Nickelodeon manze tuna joke tu. Si tunajua mzae si atakaa mtaa kwa fit.
Yeah. Yeah.
Akakam day Tuesday akatushow manze ombeni mzae. Ombeni mzae my big sis. Ako serious. Sasa nikajiuliza kwani ana insist hivi? At least hiyo day tukapray kiasi, tukachukulia tu vitu casually. So the next day tunaona nikifika mtaa naona wase wamejaa. Mimi nikaassume kwa gate ni graduation, tunashuka na masiz tu. Nilikuwa na sis chuo moja na bro. Tunaingia mtaa, kuingia mtaa manze tunaona unasikia kwa ma rooms msee analia mahali, ana moan ile ana nini na sauti ya juu, unashangaa kwani wase wanalia. So ndo kidogo kidogo ukiread mood unajua tu hapa kuna kitu wrong.
Mbaya.
Sasa ni ile hadi paro ana notice hapa ni kama watu wanataka watu wanalia nika. So tukapelekwa kwa room, ndo wakatubreakia news hivyo, tukaambiwa mzae ameenda. Ilikuwa hiyo ndo ile part, hiyo kitu ikikuhappenia ka ujui ama hujai picture like una feeling it's the end of you.
Yeah, exactly. Yeah.
By the hapo ndo sasa unaonanga
Yeah.
Walai.
juu kwanza uja uunderstand msee akidai, huyu msee utamuona tena ama uko hiyo stage.
Yeah. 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 Like kila kitu haitaikuwa the same.
Yeah, then sasa ndo unaanza kuona guys, sasa mzae sitakuwa naonanga mzae akikaa mtaa. Alikuwa anatubaianga vitu akitoka mtaa, akitoka job daily.
Mm.
Sasa hapo ndo zinaanza kuingia kwa hizo vitu zinakubreak.
Yeah, na nakumbuka pia ilikuwa na impact on us as friends.
Mbaya sana. So
As friends, eh.
as friends.
Cause nakumbuka like babake we were very close na babake sana. So like babake unajua tulikuwa waledi. So yeah, so like Babake and akina Tina pia walikuwa like juu yetu.
Yeah, tulikuwa Lady of Mercy, South B.
Yeah.
So babake alikuwa anakuja anatuchukua si wote, tunaenda home, anatupeleka, yani alikuwa anatufanyia hizo vitu zote, una get? So like ilikuwa na impact. Unajua kwanza ilipata like I was going for a midterm break kutoka primary ingine. So like mi nakuja hivi man, mamangu ananiambia, "Hey, kuna vitu zimefanyika," but aniambii directly, una get? Anaogopa pia.
Juu anajua pia itakuchapa as you know, let me tell you one thing, we're not even friends, we're brothers.
Itanichapa.
Yeah.
Unaona the fact that you guys call my mom mom, mimi itaga wazazi wenu pia mom, dad, unaona vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah.
So
Yeah, so nakumbuka like sasa tukikuja kwenyu, nimetoka hivi nimeweka bags chini, and then nakam napata tent na nini, napata as in unajua hata kama wewe ni mtoto kuna vitu zingine unaweza read.
Yeah.
Yeah.
Una get? But sikuwa najua like ni nani.
Yeah, true.
Sikuwa najua. So nikaingia hivi nikapata wameweka picha mzee wako. Do you know for a week, unajua hiyo story ni round.
Ni round, eh.
Yeah, so like for a week unakuta sipitii hiyo njia ya kwenda kwao.
Wow.
Cause nashanga nitamwambia nini, una get? Ni best yangu, nitaanzaje cause mimi
Itatrauma kameku.
By the one thing pia watu wa understand when it comes to grieving, once you don't really know utaambiaje msee, especially for a man, ujuagi utaambia, unajua ladies oh wanaweza enda waambiane pole ni, but for us ushindwa,
sijakuwa. Yeah. Yeah, utaanzaje?
Yeah.
uboy wangu ama bro wangu nitamwambia nini? Unaona like nitaenda nimwambie ati bro iza, haujui kama hiyo iza
Itamsaidia.
Yeah.
ita hata sikumsaidia juu obviously hiyo point haiwezi msaidia, italeta impact gani?
Italeta ile impact.
As in unashindwa nikimwambia iza bro, maybe atakwambia hey, maze buda tuache tu hiyo story.
Yeah. Yeah.
Unaona like boys we hide a lot, mpaka unapataga kuna vitu si hatutakangi kuongelea. Tumekaa hivi maboys story, hata ndo Samia tu open up venye alifeel years later after budake, ili take time.
Yeah. It took time. It took like 8 years.
Unaona, yeah, it took like 8 years ndo Samia anakuja ananiambia, by the way, unajua Malik sijai kuambia story ni happen ya mzae, mpaka ndo tukakaa mtaa tukabonga, unaona.
Yeah.
So mi na feel as in if only, do you feel like if only you opened up earlier? Okay, najua hiyo kitu maybe haiwezi kufanya ufeel any better or anything,
Yeah.
Yeah.
but do you feel like ingekufanya at least ufeel umerelax na like comfortable na
Kama ningesema earlier.
kama ungesema earlier, ama you needed that time as a young man?
Trust you me, your time hata we mwenye the person imekuwa penia, the victim, like your time hata friends hawakwangi kwa kichwa yako.
Yeah.
Actually, kama ime affect mse close to you, for sure hata sikuwa najua hiyo time, sikuwa najua Kevo ako wapi, sijui Malik anafanya nini, sijui kesi, hata sijui kama nitawaona ama, but hiyo ni sasa afterwards mkishaka kutoka matanga ndo mna feeling sasa juu wase wengi wanao embrace hiyo time ya mourning.
Oh.
So hata your friends inakuwa like hadi nyinyi mnatakanga kutupea space, umse umwache agrief.
Na inakuwa ka awkward moment, ka weird, yani una feel hawa watu wataikuwa maarifu wangu tena.
Yeah.
Unajua msee, hiyo time someone doesn't know, unaona.
Yeah. Kweli.
But I'm really grateful that at least you've opened up pia kwa the audience. Ndio pia msee uko mtaani mwenye anapitia the same thing na ajui, unajua like msee understand hiyo impact.
Yeah.
I feel like mwenye tu nilisemaga time is a healer. Na there is someone pia aliniambia, someone I truly respect, alisema time is an equalizer.
Yeah.
So ukiangalia hizi vitu zote una appreciate life on a whole scope, unaona.
Yeah, true.
So I don't know, let's move to Peter Polo Nyuka. Like what has been, have you ever faced issue yote na mental health?
I know there's someone at home who has experienced something like feeling like you're battling with your family. Unaona? Una feel ni ka we na family yenu mzima ni kama mnapigana. You get?
Yeah, at some point hata in every family unapatanga
Unaona? So for me, yangu was ever since I was a kid now. Because I lost my dad when I was, before he turned 5 years old. So that he died when he died in 2005. So yes, that before I turned, in June. So it was before he turned 5 years old, meaning I was 4 years. So that moment, you're a kid, at least for my brother here, you could unaweza soma mood ya your surrounding, ujue, kuna kitu iko mbaya. At that period, I'm so young, my dad has died, lakini siko hata there. Like my mind is nacheza cheza tu, you know.
Oh, juu.
I'm just running up and down.
Yeah.
I'm seeing people crying, unaona, each and every time, because at that period, my dad passed away due to meningitis. So unapata it was see ile disease which like hits you once, na unaenda hiyo time, your time. It hits you. So the process of healing ndio sasa inakuanga the most painful process, because you don't know if they'll survive ama wataishia. So it was a very hard period for my grandmother now. So unapata my dad now ametoka penye alikuwa anaishi peke yake, amekuja wapi? To our house. Sawa. At that period now, me, I'm not staying with my grandmother, I'm staying with my mom.
But then nilikuwa na I'm being brought to visit my dad. So hii period yake when he's almost passing is the period now like leta mtoto one babake, letanga mtoto one babake. So me now being brought, this is the moment like my dad, he's in good health, ako fiti, but the meningitis is the one eating him up, unaona?
It's a brain, eh?
So unapata that period he wants to spend also time with me. He's the first guy who ever taught me how to drive a car. Hiyo nakumbuka sana, those are the memories mi hukumbukanga vizuri sana about my father. Ungepata ananieka hapa and then like now he controls the steering with him. So unapata that hiyo period hiyo, yeah, he was tall.
Was he a tall man?
Me on our side kila mtu ni mrefu, mbigi, kila mtu amejaza, unaona. So he was tall, big, alafu katumbo pia imekuja.
Mekuo.
So unapata ananieka hapa, ni hiyo ndio kitu tuko nafanya naye on a daily. Juu so unajua juu ni mbigi hivyo, hatuwezi cheza naye ati ball, unaona. So unapata hiyo ndio kitu ana feel na bond na mtoto wangu. Hiyo time sina bike. Okay. So I'm staying with my mom, amenibuy hadi bike. Yeye ndo ananifunza tena kuride bike. So he's trying to like recover on lost time because anajua anaishi. But hiyo period mi na feel na enjoy na buda, na enjoy na buda yangu, unaona. So that moment imefika and then now he passes away. Tumeenda burial. Period ya burial now me I'm all over, I'm happy, I'm happy, I'm happy. That is the only thing more remembering about my dad. So unapata years now zimeenda zimepita, now I'm all growing now. Ulikuwa unapata on my side now there was my grandmother and also my aunties and their kids. In our side napendanga they love showing this kind of image. Unajua ile familia yenyu unaambiwanga usiwahi eka tattoo, watu hii familia hawezi eka tattoo. You get?
Yeah.
So unapata hiyo period, yes, like hiyo wanataka like you be a straight A student, unaona?
Like a learned image, eh?
Because on our side like people were ilikuwa now you're not, I didn't have kids now from my dad ati ni brother yangu ni, you get? So unapata you have cousins. So you and your cousin ndo mko tight. So inakuwa me I was the firstborn cousin on my dad's side. So me ndo firstborn, so number you're putting so much pressure in you, web, you need to lead by example, nini nini nini. And these other kids down here also, they're looking up at you. But some mimi now, I don't also have someone I'm looking up to because at that period, my dad is not there. My mom is not here with my grandmother on this side. Mama yangu ako hiyo side ingine. My mom is remarried now. When I'm with my grandmother, pia nyinyi mnajua like a relationship with naweza sema even your mom or your dad is cannot be the same as unaweza kuwa na ile grandmother. Every grandparents love their kids ile mbaya sana. But haikuangi ile strong ile nye unaweza mwambia shosho, mazuski kuna best yangu fulani shule labda ananiletea shida.
Yeah, kweli.
Kuna topics zingine hamwezi guza.
Hamwezi have na yeye.
Yeah, because
Unaona? So unapata mi I was so afraid to tell my grandmother naweza enda nje kucheza. Nilikuwa naogopanga. Juu nashanga ndamwambia aje. Unaona, nashanga hii topic.
imagine hata umesema hivyo nikakumbuka why, you know I've never known that side. So you grew up as an introvert kid.
Yeah. Introvert mbaya.
What?
Unaona?
For real.
Na nyie hata niko sure hata mjijui. Juu mimi nakuanga msee niko, unaona,
Eh, mimi najua.
Uko hyper, hyper, hyper
Yeah.
kuchangamka, niko hyper mbaya.
msee. Manze.
Nilikuwa nafungiwanga kejani. Juu nashanga ndaitishaje? Naweza enda nje kucheza.
Permission.
Yeah.
Juu naona ni kama ataninyima. Mshosho wangu ilikuwa ngati uko kwa room yako tukipitia mbuku, unaona? Uko tu kwa room tukipitia mbuku. Imekuwa umeamka asubuhi, umekula, umesoma. Hey, umeenda tu kwa room, unapitia. Na kwa ile she didn't have that kind of ati supervising you. Ati kila wakati hakuwa na hiyo. So meaning uko peke yako hadi hiyo time yako. So ni wewe tu ndio umwambie umesoma, she'll take your word for it. So hata nikikuwa peke yangu down the side najiambia I'm not even now reading. Niko tu hapo na pass time. Time ikiisha najiondoa, naenda kukula. So nilikuwa napenda, nilikuwa mtu wa gazeti, juu hapo unaona penye napata ile utamu, unaona, juu na feel nikipitia gazeti manze naona hizo matukatu.
Wow.
Unaona kulikuwa na ile section fulani past soduko hivi.
Yeah.
Yeah.
Makatuni mingi sana ilikuwa hiyo BS, unaona. Juu alikuwa msee wa gazeti mbaya, gazeti on a daily. So nilikuwa msee na interact na gazeti sana until it reached a point penye nao nimepelekwa chuo. Nikaletwanga sana Nairobi Primary, unaona. Sasa hii ndio ilikuwa mimi nilianza kwenda, unajua nini nilifanya niende boarding kwanza? Nilikuwa na boarding, unapata kulikuwa na this kind of swings. So the swings they only operated by who? Boarders pekee. So mimi ni day scholar at hiyo time. So nikaambia shosho yangu, man, like nilikuwa na enjoy ikifika ati 3. Kawe si boarder hawezi cheza na swing, unaenda home.
Zile za pale hivyo juu kwa juu, eh.
Nikajiambia so nikikuwa boarder naweza chezea hii swing. Ai, nikaambia mshosho mimi nataka kuwa boarder. Juu my grandmother now she used to travel a lot. So home nimebaki na nani? Mimi na wafanyikazi. So at that time we were well off, unapata tuko shosho and then we had like two house helps. Kuna wa kukaa na mimi Na kuosha nyumba. Sasa kukaa na mimi bro, ushaisikia kubitikwa.
Wow.
Nilikuwa na bitikwa ile crazy. Juu unapata nikika mimi na nini house help.
Na mshoshi. House Ah.
Mshosha yuko. Mshosha yuko.
Ni mshoshi anakuja pale.
Ulikamkeja yangu bro. Ah, nikosha nyote mmekamkeja yetu, unaona? Keja yetu ilikuwa bigi. So unapata nini inaitwaje, unapata huyo house help amechukua hii keja pia ni kani yake, unaona?
Military.
Military. So ndo hawezi fanya kitu yenye
Akipewa ile freedom,
Alikuwa anaitwa Constable Jacqueline.
una get.
wanakuanga hivyo.
So mi kazi yangu ni kufanya nini? Hata huwezi watch cartoon. Mi hata sijai kuwa fan wa TV. Juu sina hata time ya kuona TV. Unajua like unaweza pata mkidi yako kuna zile hata ma favorite vitu alikuwa anaona.
Yeah. Channel zake.
The only time bas, the only time naweza watch
So unapata maybe anakuwekea horror, yani wewe una
Ama Inspector Mwala ile time ina ndio ile iko hapo.
TV, unapata the only time naweza ona TV ni mshosho wangu akikam jioni kuona news na soap opera. Unajua ilikuwanga ni news alafu ile soap ya 10. Ni soap ya 10 utaiona saa ngapi?
Storm over Paradise.
Weekend pekee bas, Storm over Paradise. Unaiona 10 solo, 10
Ulikuwa unaona hiyo?
Kila unaona si ni wanaume bas.
pekee. Eh, unaona?
Umeona kitu kingine? Si ni wanaume na hiyo time we were boys, grow up to young men,
Yeah.
Yeah.
but we still had that soft spot kwa hearts zetu that tunataka kuwatch.
Yeah.
So unaona, Sunday Storm over Paradise ilikuwa imeshika
Yeah, hatuko limited.
Ilikuwa imeshika mbaya.
mbaya, unaona? Yeah.
Mbaya.
So I'll come back to you, yeah.
Yeah.
Because hiyo story pia mimi nimelearn vitu mingi zenye sikuwa najua about, and I've known you for very many years.
Yeah. Yeah.
So I don't know, Greg, do you have something maybe that?
Manze mimi kitu mental issues nimepitia kutoka mtoi. Yani it's not been a smooth sail on the sea. Imekuwa na waves, but the most memorable manze, 2012 manze, kasa mi tu manze. I lost the woman of my life. Msalini kwa hii earth manze. My real true mother, my biological mother manze.
Yo mom.
In fact, wase hawajuangi story. Few people, my adopted mom ndo anajua hii story because yeye ndo mother yangu saa hizi. Manze kwanza big shout out to Madam Flores manze.
Yeah. Big shout
Yeah, big
You're doing
out.
shout out.
true manze. Manze transition mimi venye nilose mother yangu bro, sikuwa najua nimelose mother yangu. Unajua nimesema niko na issues kutoka mtu wa mtoi. So manze nilikuanga, bro, ushago, ushago.
We
Unajua mimi nilizaliwa Nai manze.
Nai.
So venye kulikuwa na issues kidogo tu za familia, basi so nikapelekwa Ocha.
Ocha.
Ocha saa wapi?
Ocha huko Migori manze.
We Migori.
Ish.
Pogi.
Manze.
Nakwambia kumekauka bro.
Acha kwanza tumalize hapa ndo tusikie.
Kijana manze nimepelekwa Migori manze. Nimepelekwa huku hivi imagine. But you know the issue, my parents separated, my biological mother and my biological dad. They had issues, so apparently my mother got remarried somewhere else. And like, mi kitu nasemanga tuache kukashifu, kids are usually a blessing, imagine. So kitu hadi ilifanya nikapelekwa Ocha, you know when mother yako akikosa na buda, unabaki na mother.
Na mother, yeah,
Mother.
So my mom got remarried to a family ingine.
most cases.
But not through shares manze. Manze that family wasn't good manze. Buda manze nilikuwa na witness madhangu anapigwa bro.
Oh.
Kitu inaniuma hadi saa hizi, but then mimi nakuwa tu na pain na huyo mwanaume. Inaniuma hadi saa hizi manze. Madhangu anapigwa mbele yangu manze. Na yet I'm a kid manze. I'm like I can't do anything to this man manze. Kitu iliniuma vibaya sana man. Ikafanya nikakuwa separated from my mom. Ikabidi the family of my father, my biological father, budangu alikuwa na issue zake. Wakaniforce nikapelekwa Ocha stay.
Ocha.
So kuka Ocha manze, there was this Saturday manze. I was in class 6 manze. So ilikuwa 2015, 2016 January. So nilikuwa nimekaa hivi, unajua nikaambia kuzo yangu huko Ocha, Greg, unajua unarudi tao. Rudi tao after staying for 6 years without seeing your mother. So I'm like, hey bro, man, finally nenda tao kuona mother. It's been 6 years bro.
Sawa.
Naenda kuona mother bro. Hey, kijana pale hivi manze. Nimefurahi ni aje, I'm going back to see. The first thing, it wasn't even my dad. The first thing was, manze, I'm going to see my mother manze.
Yeah.
Hey bro, unajua venye mtu yuko excited manze. I think they usually a connection between a boy child and their mother.
Yeah.
A very very strong connection manze.
Sana.
Nilifurahia ni aje. Hey, kijana kabukiwa gari. Kijana mdogo niko class 6 manze, I'm 12 years old manze. Kabukiwa bus ya kuja Nairobi. Kufika hivi nikamwambia issue na buda obviously issue kadhaa. So nikaletwa kwa brother ya budangu mbigi, tukachill manze. Kuchill hivi nafika asubuhi, nilifika around 6, 7 hivi. Manko wangu from my father's side wakakuja wakachill. So bro mimi najuaje? Nafika saa 2 bro.
Uko na mama.
Naenda kuona mother man. Manze. Kitu inaniuma hadi saa hizi manze, vibaya sana manze. Ndika tu hivi manze, unajua unaambiwa nini? Unfortunately we lost your mom manze. Imagine 6 years without your mother manze.
Miaka 6, man.
Then even then unafika
Walikuambia like
Hii kitu iliniuma walai. Iliniuma manze ati, unajua nini? Unfortunately, my mom alikufa, ndio maana umekuja manze. I was like, mbona nikuje manze? Mbona nikuje? Mbona mngeniambia tu nikae huko?
like mbona mgeniambia?
Yeah, wakukwambia mapema.
Hamngeniambia man. Man, kitu iliniuma. Na hapo hivyo walai nilienda into state of depression.
Yeah.
Nika kuna suicidal thoughts. I was like, mama zangu ameishia, who else do I have in this life? Naishi ya nani manze? Naishi maisha ya nani basi? Because she was, unajuanga wewe ulikuwa na motive, tuseme unataka kunywa maji na ikose. Na una kitu kingine, imagine unategemea ndio survive. Ikikata utafanya nini manze?
True.
Man, madhangu alikuwa like mimi maisha yangu yote. So venye nilisikia tu manze amededi bro. Kitu iliniuma manze. Nilisinyika, mood yangu ika change. In fact, mimi hadi hiyo siku nikasema tu manze, si afadhali mimi ningededi madhangu akuwe alive man. Man, because man, that woman, unajua nini? Mimi for real I stayed with my mom for 6 years peke yake. Because from Reziwa to 2006 nikapelekwa Osha.
Yeah. Yeah.
Osha.
So from 2006 to 2012 I've never seen my mother, man. So nakuja
Burial, ulishia burial yake?
hey, bado family, unajua nini? Mimi let me tell you honestly mimi, but I still like hate about family. I hate family for real. Family of my father's side, my biological father, hakuwa anataka niishie. Hakuwa anataka niishie kwa hiyo burial because my mom was to another family. So unajua mimi nimedoze, nishaenda juu nilipelekwa kuona mother. Mother juu alikuwa ameolewa kwa family ingine, so they was living in Kitengela. So I had to be taken to Kitengela to see her body because the following morning 4 they were supposed to travel to Western for her burial manze. Kijana nilifika hapo kuona maiti ya madhangu. The only thing I thought ni toke hapo kwa barabara nipigwe na gari ni dedi. I swear I was like, man, like this precious thing imeenda manze. Hii kitu iliniuma. But this woman manze, she held me up manze. Kaniambia, you know what? Cry it all. Lia hadi kama ni mwanaume manze. Lia, lia, lia yako yote manze.
Lia, ukweli lia.
Manze, imagine I cried hadi sikuwa na cry anymore manze, because unjonga machungu nakuanga nayo ni through tears. If you don't like remove your tears, utakuwa hold back, nitakuwa nakuumiza sana manze.
Hey, mi hadi imenishika wa.
Toa hiyo kitu manze.
Ask you, Greg, do you feel like most times as young men tunapitia a strained relationship with our fathers?
Sure. Kwanza my father, mi alikuwa na issues like because imagine I was born and yet he denied I was his kid manze. So like mimi madhangu ndo alikuwa ananihustlia man. Ananifeed because manze we used to live in Athi River. Wase wanaishi Athi River, but they also wanaishi Athi River manze. Athi River there's this estate called Sophia. Sophia kulikuwa na base wase wanauza chang'aa na kulikuwa na makeja za mbao manze. Imagine my mom because hakuwa na ojo hizo enzi manze, juu madhangu amedampiwa, amekataliwa mtoi na kuna mtoi mdogo manze.
Yeah.
Tunaenda kuishi kwa nyumba za mbao. Hizo ndio ilikuwa nyumba za mbao, tunatandika nini chini, kwa je mamat chini na gunia manze. Tunaishi hapo manze. Tulikuwa imagine tulikuwa tunaishi kwa nyumba wili, mimi, auntie yangu na mimi manze. I was a kid. So mother alikuwa anatoka anaenda kuhustle, mimi nachona auntie yangu kwa keja. Keja ya mbao manze. Hadi hizo keja zina exist hadi saa hizi Athi River.
Mazee majama, we've talked, we've known each other as friends for many years, but kuna mavitu pia unajua tulikuwa tunaopiniana hapo.
Yeah.
But I think it's been a lesson to all of us.
And to everyone.
This topic has really gotten emotional for all of us, as you can see. Wow, it's been years tangu nilie, but ime take a toll on me. So guys, maze, mi nataka muendelee kushare your stories on that comment section. Nataka mtuambie, I just want all of us to kuwe open, because I feel like once you cry those tears and you let it all go, you'll be good, maze.
Yeah, and there's
Men, tushikilie strong. Young boys, young men, young any old men, we are there for each other. We should be there for each other. I'm pretty sure the women out here will support us with this motive, right?
Yeah.
So guys, we'll see you on the next show, maze. This has been your show, Young Billi's Den. Na tunafurahi sana mmeingia. Keep commenting, keep subscribing, keep shouting us out, and let us know what you want us to talk about. Peace out.
Peace.
What's up?